Wateja tangu tuko tumeanza Yas kutoka Tigo wako na sisi bega kwa bega, kwa hiyo wana promotion kubwa sana ambayo bado inaendelea. Nadhani kama mkiwa mnasikiliza redio, TV, mnaangalia mitandao ya kijamii ya Yas, wana vitu vingi ambayo wenyewe tena haina hata haja ya kuanza kujiunga kwenye hizi promotions.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo huu mwezi mzima wewe ina vitu vingi ambavyo vina watu wanatoa. Wenye line wanadhani wanafani wanazipata zile message, wanazipata offer pale wanaponunua. Kwa mfano kama saizi ile kusherehekea mwaka mmoja tuna vitu tofauti tofauti. Kikubwa ni kununua bando tu.
Yeah, okay.
Umeona?
Mm.
Yaani ukisha kununua bando, kwa mfano kila siku mtu anapata milioni 1.
Eh?
Umeona? Kila siku kuna mtu anapata milioni 1. Kwa wiki mtu anapata milioni 5.
Eh bwana eh.
Umeona? Alafu tena siku ya mwisho kabisa mtu kuna milioni 100 ambayo mtu utapewa. Lakini pia huwa hatuachi hivi hivi.
Mm.
Kuna safari ya kwenda Dubai kwa wateja kama 10.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo wewe haina haja ya kujiunga. Huwezi kujiunga popote, wewe nunua bando tu. Umeona? Nunua bando, watakwambia umeingia kwenye draw ya kujishindia hizo hela.
Mm.
Pia tunatoa CP au router home internet, ambapo sisi tukikupa hiki kifaa cha internet tunakuunganisha unlimited ya mwaka mzima.
Okay.
Yote hiyo wateja wetu waendelee kufanya nini?
Mm.
Ili kusema asante kwa wateja wetu.
Mm.
Pia tunatoa simu. Umeona?
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kampuni imeona isherekee na wateja wetu. Kwa hiyo wewe hutakiwi kujiunga popote. Unachotakiwa wewe kununua bando. Moja kwa moja unaingia kwenye draw.
Mm.
Unavyonunua zaidi bando, nadhani ndio unapata nafasi nzuri ya kujishindia zaidi.
Ndivyo the way ambavyo ya hivyo Up.
Pia katika kusherehekea hivyo tena, maana sisi tunatoa simu za mkopo.
Eh bwana.
Umeona?
Ehe.
Simu za mkopo zile tulikuwa kianzio tulikuwa kama 35 afu unalipa 700.
Mm.
Sasa sisi pale tumewatolea 5,000 kama ofa kwa wateja wote ambao hii ilianza tangu mwezi uliopita hadi mwezi huu tarehe 15. Kwa wateja wote wanaotaka simu za mkopo wanakuja pale na 30,000 ya kwao, sio 35 tena.
30,000 baba. Ah, nyi bwana mnataka nini bwana?
Unapata simu. Umeona?
Mbona Yas mambo mazuri hivi?
Kwa mambo ni mengi, mambo ni mazuri, tunasema asante kwa kuwa nasi kwa mwaka mmoja na bado tuna safari ndefu ya kwenda nao, kwa hiyo tupo pamoja nao.
Mmoja kati ya wimbo ambao nimeanza nao leo ni wa kwake Nandy unaitwa Asante Baba.
Yeah.
Na mimi naweza nikasema asante kwa Yas kwa sababu wameweza kuwa sehemu ya maisha ya Watanzania wengi ambao wanatumia Yas, si ndivyo?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Katika huu mwaka mmoja, najua hata kama ni baba ambaye umepata mtoto, si ndivyo? Unaangalia yale makuzi ya mtoto wako.
Ndio, ndio.
Unaona kabisa mtoto wangu kwa miaka miwili inayokuja nataka afike sehemu fulani. Yaani lazima baba utakuwa umemwekea malengo mwanao kupitia wewe. Sawa, nachukulia huo mfano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yas, wewe ni baba, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Mtoto wako tayari ana mwaka mmoja, unamuona wapi huyu baada ya miaka miwili?
Mwaka mmoja. Tuko vizuri, tunaenda vizuri sana sana sana. Nadhani tulivyokuwa tunatoka Tigo kuja Yas, watu wengi kwanza walishtuka, yes, lakini tunashukuru wateja walitupokea vizuri sana.
Mm.
Na ndio maana hata hivyo kuadhimisha mwaka mmoja, ndio maana Yas wamekuja na vitu vingi sana kusema asante kwa wateja wetu.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunatoa hela kila siku, tunatoa hela kila wiki, tunakuja tunatoa unaenda unapata safari kwa yaani mtu akatembee Dubai, wateja kama 10.
Okay. Kwenda Dubai baba. Dubai tunaionaga tu kwenye mitandao.
Umeona? Umelipiwa kila kitu. Umeona? Yaani usafiri kutoka kama umetoka Katavi, unalipiwa ndege ya kutoka Katavi hadi Dar, yaani tuwape nini tena jamani?
Mm. Nini ambacho unatamani kuona kwa huu mwaka mmoja, kwa siku zinazoendelea, wewe kama mtu ambaye najua mnazunguka sana watu wa Yas hasa tuzungumzie, tumeshazungumzia kuhusiana na ya mwaka mzima, tunasema ya Tanzania nzima kuhusiana na hii birthday, si ndivyo? Yaani kuhitimu mwaka mmoja. Nini unachokiona kwa hawa watu wa Katavi? Unajua watu wa Katavi kuna vitu kama vile mmewapendelea sana.
Yeah, ni kweli na Yas saizi inazidi kutanuka sana.
Mm.
Inataka imfikie kila mtu.
Mm.
Na pia inasogeza huduma kila sehemu saizi.
Mm.
Saizi kwa mfano ukienda Majimoto pale kuna ofisi ndogo pale ya Yas.
Mm. Bwana, Maji Moto sasa hivi tayari imeweka ofisi pale.
Ukienda Santa Maria ipo, Inyonga ipo na bado zitaendelea kwenda sehemu nyingi.
Bwana.
Yote hiyo Kusogeza huduma kwa wateja kwa ukaribu ili watu wasipate tabu.
Mm.
Kwa mfano kama ukitaka simu kwenye Nyonga, zamani alikuwa anakuja mpaka aje mjini, lakini sasa hizi anaweza kapata pale pale.
Mm.
Akiwa na changamoto yoyote tunamsaidia kule kule aliko. Kwa hiyo sisi tunasema tutazidi kuwa karibu naye kwa kadri muda unazidi kwenda. Nadhani mwaka unaokuja kuna mengi mazuri sana yanafanya nini, yatakuja kwa ajili ya Yas kwa wateja.
Mm. Yanakuja.
Sisi tunasema watuchague sisi, sisi tutawapa suluhisho ya kila kitu kuhusiana na mawasiliano.
E bwana, umeambiwa tu tuchague sisi Yasi. Sisi tutawapa suluhisho wa kile ambacho wanakihitaji kuhusu mawasiliano.
Kuhusu mawasiliano. Wewe njoo na tatizo, alafu sisi tuambie, tupe jibu.
Mm.
Tutakupa jibu lolote ambalo solution yoyote ambayo inahitajika.
Mhm. Bwana, kupitia 0621780663 ni namba ambayo unaweza kutuma ujumbe hapa kama una swali lolote lataka kumuuliza, lakini nadhani habari njema umeweza kupatiwa kwamba bwana, ule mkopo wa simu ambao ulikuwa ukienda na shilingi 35,000 kwa sasa unakwenda na 30,000 tu. Pale Yasi ambapo unasherehekea mwaka mmoja wa kuhitimisha au kutasema birthday ya mwaka mmoja, kusherehekea mwaka mmoja wa pamoja, tunasherehekea pamoja, yani wewe pamoja na sisi hapa, si ndivyo?
Tunasherehekea pamoja.
Nini ambacho unatamani leo hii katika huu mwaka mmoja, watu ambao walikuwa tayari wana ile kama mgagasiko, wana ile kama vile mbona kama sisi tulikuwa hatuamini hivi.
Kuna vitu vingi, maana hata nikiongea hapa siwezi kwamba naweza nikatoa kila kitu, lakini mimi nawakaribisha.
Mm. Mm.
Kama mtu una changamoto au na chochote ambacho unahitaji kufahamu, unaweza ukasogea kwenye ofisi yetu pale.
Mm. Mm.
Nadhani sisi tutakuhudumia kulingana na unavyohitaji.
Mm.
Chochote, ukitaka simu, ukitaka nini. Lakini pia nataka niwakumbushe au nataka niwaase tu, Yasi kwa Katavi imekuja kwa ajili yao. Umeona? Na tutazidi kusogea kila sehemu.
Mm.
Sasa minara itaongezeka kila sehemu, hata ambako haifikiki, sehemu nyingine ambako watu hawapo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wachague mtandao wa Yasi.
Mm.
Kuna mambo mengi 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 mazuri sana ambayo yanakuja.
Mm.
Nadhani tutakuwa tunakuja kuwaelekeza hapa hapa kwenye hapa redioni.
Okay. Okay, kitu kingine hapo labda tuzungumzie kwenye issue ya simu. Issue ya simu watu wanapenda wanatamani sana, kila mtu sasa hivi anatamani kupiansa. Si ndivyo? Hebu tuwaambie kwenye upande wa simu ni simu gani ambazo kwa sasa hivi zipo. Tumeshasema kwamba sasa hivi ofa imetoka kwa 35,000 mpaka shilingi 30,000. Mtu unakuja na 30,000 tu.
Ya, ni 30,000.
Hebu
Hizo simu zinaitwa ZTE na ina GB 64 alafu na RAM 6.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ni simu ambayo tulikuwa tunakopesha kwa shilingi 35,000 kama kianzio na unalipa 700 kila siku kwa mwaka mzima.
Mm.
Lakini pia ukitaka kukopa kwa miezi 6 ulikuwa unatoa shilingi 45,000 alafu unalipa 1200.
Mm. Mm.
Kwa saizi tunachukua kwa 40,000, utalipa hiyo 1200.
Mm. Mm.
Hiyo ni simu ambayo ina 128 GB alafu na RAM 8.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ni simu nzuri sana. Pia nitaka kuambia pia sisi tuna router au MiFi au watu wanaita Wi-Fi.
MiFi, yeah. Mm.
Zipo ndogo, za kati na kubwa. Umeona?
Hivi ile ndogo ile portable ile ya kubeba ya kuweka mfukoni ile inaenda
Ile ni shilingi 50,000 alafu tunakupa na GB za ofa GB 20. Umeona?
okay. Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Na ni unlimited.
Hiyo na hiyo sio unlimited. Ukitaka unlimited tunakuunganisha. Ila hiyo tunakupa GB za ofa, alafu pia utakuja utajiunga. Ukitaka kujiunga unlimited tunakujiunga. Unlimited zetu zinaanzia shilingi 70,000 ambapo unapata Mbps 10, 100,000 unapata Mbps 20, 150,000 Mbps 50, 200,000 unapata Mbps 100, na 400,000 unapata Mbps 200.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unachagua kulingana na uhitaji wa eneo lako la biashara au nyumbani. Sasa hizi tumeona kwa mfano hapa tumeunganisha wengi sana na bado wateja wengi wanazidi kuja.
Mm.
Tunaambia wateja wetu karibuni sana, sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Yasi ipo kwa ajili yao.
Sawa, yeye anaitwa Daudi, anasema jamani, Yasi ni mtandao mzuri na ofa nzuri, ila mimi sasa nilikuja kuchukua simu ya mkopo tarehe 15 ya mwezi 8 2025, lakini simu haitunzi chaji, kila siku na chaji simu, sina matumizi makali hapo, mnanisaidiaje? Yaani simu inazingua sana chaji jamani.
Mwambie aje ofisini, aje na hiyo simu, tuangalie jinsi gani tunaweza kumsaidia.
Aha.
Au tuna duka letu ambalo lipo Maarufu kama mtaa wa Simba, lakini kwenye serikali wanasema mtaa wa Buzogwe.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini asilimia kubwa yani pale mtaa panaitwa mtaa wa Simba.
Mtaa wa Simba eh.
Nadhani mtu yote wa Mpanda akifika mtaa wa Simba anapafahamu. Kwa hiyo tuko kwenye mkabala na kota za polisi.
Yeah, okay.
Umeona? Karibu sana na soko la Buzogwe.
Mm.
Kwa nadhani ukifika tu mitaa ile, watu wengi wakifika wanaulizaga tu ofisi za Yas ziko wapi, au uliza Tigo zamani. Umeona?
Iko wapi?
Ofisi ya Yas au ile Tigo za Tigo zamani. Kwa hiyo akifika tu pale ataonyeshwa, manake ofisi ipo kwenye kona tu mkabala na kota za polisi, kabla hujafika kwenye bwalo la polisi kutoka Buzogwe.
Kuna mtu ambaye anakusikiza labda kutoka Kasekese, anataka moja kwa moja labda azungumze na wewe, ni nafasi labda kama kuna namba ambayo inakuwa ya moja kwa moja kumhudumia. Unajua wanasema kuna mtu mwingine asadiki kwa Tomaso mpaka ashike.
Labda nitaja kwangu sasa.
Sio mbaya ili watu, unajua mtu akimuoa huyu ndio muhusika mwenyewe, kumbe ndo Fadhili huyu eh. Bwana Fadhili, mimi na shida yangu 1 2 3 kabla sija ofisini.
Okay, nitatoa namba yangu, haina shida.
Mm.
Lakini moja kwa moja wewe niulize kuhusu mambo ambayo yanahusiana na Yas.
Mambo ehe. Mm.
Umeona, kama unataka simu, unataka nini, utanipigia. Namba yangu ni 0658 123 177.
Hiyo ni kwa ajili ya maswala tu ya simu. Yaani wewe ulizia kuhusu maswala ya mtandao wa Yas. Bwana kaka, mimi nina tatizo 1 2 3 kuhusiana na simu yangu, au na tatizo kuhusiana na mtandao wa Yas.
Au nilichukua simu iko hivi, au nataka nije nielekeze, au ni shingapi, nalipaje.
Nichukua simu. Mm.
Nadhani hiyo ndo itakuwa rahisi na itakuwa ni nzuri zaidi.
Pasco Chazi kutoka Kayagala anasema nikiwa Kamtimbo, naomba kuuliza hivi na Spark zipo za mkopo? Nadhani itakuwa ni Tecno, zile Tecno Spark.
Spark, Spark hamna, hazipo.
Mm.
Hazipo saizi.
Okay. Nisome kama Sebastiani, napenda uliza, mimi sina namba ya NIDA ila nina kitambulisho cha mpiga kura. Je, mnanisaidiaje?
Ili upate simu lazima uwe na line.
Okay.
Okay, ili upate simu lazima uwe na line. Sasa ili usajili line lazima uwe na NIDA. Maana saizi line zote hazisajiliwi na kitambulisho cha mpiga kura.
Kitambulisho cha kupigia kura.
Maana saizi kila kitu kinasajiliwa na NIDA.
Mm. Kwa hiyo bwana Sebastian, wewe angalia, tafuta namba siku hizi tena, ukienda hata wiki haifiki umeshapata namba kabla ya kitambulisho eh.
Ni rahisi tu. Ni rahisi tu, unafuata tu utaratibu basi. Watu wanakuwa wavivu tu, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ajipe muda tu, hata masaa kadhaa, aende kwa mwenyekiti, aende kwa nani, namba ya NIDA unaipata na itakuwa itakusaidia, sio kwa kuchukua tu simu, itakusaidia kwenye vitu vingine vingi sana.
Mm. Kwenye vitu vingi. Sawa. Kitu cha kumalizia ambacho leo hii watu wa Katavi wangependa kusikia kutoka kwa Yas mkoa wa Katavi.
Kitu cha kumalizia ni kwamba waendelee kununua mabando ili waingie kwenye promotion ya tunasherehekea kwa pamoja hii huu mwaka mmoja. Endeleeni, unaweza ukawa labda ni wewe unaweza kupata milioni, unaweza ukachukua milioni 100. Umeona, unaweza ukaenda Dubai mwenyewe.
Mm.
Umeona, kwa hiyo wewe mtu yote anaweza kafanya nini, kama ni mteja wa Yas anafanya, anaweza kufanya nini, anaweza akabahatika.
Mm.
Cha msingi endelea kutumia, na pia karibuni kuchukua simu.
Mm.
Simu saizi zimepunguzwa kiasi, sisi tunaamini kwamba tunahitaji kila mtu aweze kutumia simu ya smart.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ndio maana tunataka yani saizi ulimwengu ushabadilika kwenye kidigitali. Kwa hiyo tunataka yani kila mtu, ndio maana tunatafuta kila namna ya kufanya nini, ya kuwawezesha wateja wetu wapate simu kwa urahisi.
Eh, bwana.